Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa, na kila kilima na kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patanyooka. Nimekuja ili pale ambapo pamepotoka kwenye maisha yako ili papate kunyooka. Somo la leo ni utabiri juu ya kitakachojiri baada ya dhiki kuu kupita duniani. Ni utabiri juu ya kitakachojiri baada ya dhiki kuu kupita duniani. Ni hii hapa. Katika maandiko matakatifu tunaona uthibitisho kuwa wakati tulionao ni wakati ambao kila mmoja ana maswali mengi juu ya hali halisi inayoendelea duniani. Lakini kipindi kilichopita nimezungumzia kwamba ni mwanzo wa utungu. Tunakuja kipindi cha dhiki kuu. Baada ya dhiki kuu ninakupa utabiri kitakachojiri baada ya dhiki kuu kupita duniani. Na uthibitisho uko katika maandiko matakatifu ya Biblia katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Mathayo 24:29 mpaka ule mstari wa 30. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Uthibitisho juu ya kitakachojiri baada ya dhiki kuu kupita duniani ni huu hapa katika Mathayo 24:29 mpaka 30. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, tunaona lakini baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapa kuna vitu, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayenisikia, kuna jambo la kujifunza hapa. Ninakupa yatakayojiri baada ya dhiki kuu kupita duniani. Kitakachofuata baada ya dhiki kuu ndo hichi ninachokusomea hapa, kwamba jua litatiwa giza na mwezi hutatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbingu zitatikisika. Hapa tunaona na nguvu za mbingu zitatikisika, na zitakapotikisika ndipo ishara itakapoonekana mbinguni, mwana wa Adamu akija na nguvu na utukufu mwingi. Hivyo vipo ambavyo vitatangulia mbele kabla ya yeye mwana wa Adamu hajatokeza. Ndio maana nawaambia Mungu kadhalika hajaja bado, ila huwa anamtanguliza mtu mbele atakayetengeneza njia mbele yake. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu utaona uthibitisho kwamba namtuma mjumbe mbele yangu atakayetengeneza njia mbele yangu. Tazameni ule mjumbe wa Agano Jipya mnaomfurahia, tazama anakuja, ambaye ni nani inayokujulisha? Bwana wetu Yesu Kristo. Na atakapokuja ni nani awezaye kusimama? Hivyo siku ya leo ninakujulisha kwamba kabla ya kuja kwake vipo vitu ambavyo vitakavyotokeza, kama unavyoona hali halisi ya mifumuko ya bei, magonjwa, milipuko, yani kila adha ya kila namna inayotokea duniani na kadhalika. Nimekuambia kwa somo lililopita, huu ni mwanzo wa utungu na inakuja dhiki kuu. Na hapa ninakupa tena kitakachojiri baada ya dhiki kuu, kwamba ili jua litatiwa giza na mwezi hutatoa mwanga wake. Lakini ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tunaona Biblia ikiendelea kutujuza, na nyota za mbinguni na nguvu zake za mbingu zitatikisika, nyota zitaanguka.
Hapa tunajaribu mimi na wewe ndugu mtazamaji ujifunze nyota hizi zinazozungumziwa zitaanguka ni nini? Mwezi huu unaozungumziwa utakaotiwa hutatoa mwanga wake ni nini? Kadhalika jua litakalotiwa giza ni nini? Tuone Mungu alivyozungumza na Abraham kwa habari ya kwamba uzao wake utafananishwa na nyota za mbingu. Katika hichi kitabu kitakatifu, tasoma katika hichi kitabu kitakatifu cha Mwanzo, Mwanzo 15 ule mlango wa 4. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Hapa tunazungumzia nini? Ukirudi kidogo kwenye Mwanzo 14 na ule mstari wa 2, anasema Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Hivyo alikuwa na mtu anayeishi naye katika nyumba. Akasema, je, Mungu utanipa nini na ilihali naenda zangu? Lakini akawa anawaza kwa mawazo yake, huyu Eliezeri Mdameski ndo atakayerithi. Ndio na tunaona mstari wa 3 ukituambia, Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye huyu, ndiye mrithi wangu. Hivyo akaona Eliezeri Mdameski ndo atakayekuwa mrithi wake. Lakini tunaona wakati anawaza na kuyazungumza hayo katika moyo wake na katika vinywa vyake, katika huu Mwanzo 15 mstari wa 4, ndio hilo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Kwamba Mungu akamhakikishia Abrahamu, wako ambao watakaotoka katika viuno vyako ndio watakao kurithi. Tunaona mstari wa 5, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Hivyo tunapata kuona nyota ni watu ambao Abrahamu aliambiwa na Mungu, ndivyo utakavyokuwa hesabu ya uzao wako, na hawa ndio watakuwa warithi wako. Hivyo ndio maana leo tunaona tunarithi, lakini ni ahadi aliyoahidiwa Abrahamu. Kwa nyota zinazozungumziwa kwamba siku mambo yatakayojiri baada ya dhiki kuu kupita, nyota zitaanguka kutoka mbinguni. Hawa ni watu ambao wako hapa duniani ndio watakaoanguka kwa habari ya kuja kwake mwana wa Adamu baada ya dhiki kuu kupita. Vitatukia hivi, watu wataanguka. Kwa nini tunazungumzia watu wataanguka na hizi nyota ni watu? Tunarudi kuona hata baadhi ya mataifa mbalimbali na watu, jamii mbalimbali, hata wewe unayenisikiliza unapenda kuzungumzia kwamba mchezaji wa mpira, watu wanasema huyu ni nyota wa nchi ya Zambia, huyu ni nyota wa nchi ya Tanzania, Kenya, Malawi, Marekani, Uingereza. Tunaona watu wakizungumzia huyu ni nyota, huyu ni nyota. Kwa kinachozungumziwa kitaanguka baada ya dhiki kuu ni nyota, na nyota hizi zinatuashiria ni watu, kwa maana ndio urithi wa Abrahamu ambao Mungu alimwaidia kuwapa. Hivyo ndio maana hata wale mamajusi walipokuwa wanamwelekea alipozaliwa mtoto Yesu, waliiona nyota kwa juu katika anga, wakaifata ikiwa imesimama alipo mtoto Yesu. Ndivyo na wewe unayenisikiliza pale uliko katika maisha yako, ndiko nyota yako ilipo. Hivyo nyota ile inapoanguka, hapa inazungumziwa ni wewe ambaye hutajiandaa kwa habari ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana maandiko yanasema ni nani atakayeweza kusimama? Kwa maana kuja kwake ni mfano wa moto.
Ni mfano wa mtu asafishaye fedha, ila wale waliojitakasa kwa damu, wale waliotengeneza njia zao, hao ndio watakaoweza kusimama. Kwa nyota zilizoko katika anga zinawakilisha watu walioko duniani. Hivyo zitakazoanguka nyota ni watu ambao ni uzao wa Ibrahimu alioahidiwa na Mungu. Na hizi ndizo taarifa za kile ninachokujuza kwamba kitajiri ndipo mwana wa Adamu atakapoonekana mbinguni na nguvu na utukufu mwingi na kadhalika. Nikaweza kukueleza tena. Na hili jua, kumbuka Yusufu alipoota ndoto akamwambia baba yake, nimeota ndoto, jua na mwezi na nyota 11 zinaninamia. Ndipo Bwana baba yake Yusufu akamfuata akamwambia Yusufu, je, mimi baba yako na mama yako na ndugu zako tutakuja kukuinamia? Hivyo jua lilikuwa linamwakilisha baba Yusufu na mwezi ulikuwa unamwakilisha mama Yusufu na nyota zilikuwa zinawakilisha ndugu wa Yusufu. Hivyo tunaona nyota zinawakilisha, jua inawakilisha baba. Ndipo tunaona Biblia ikituambia na jua litatiwa giza. Hata kama kuna jambo ulikuwa unalitafuta kwa baba yako wa kiroho au mama yako wa kiroho, ni giza. Hana cha kukupa, hana cha kutambua sasa hivi, hana cha kukueleza. Kutakuwa na giza na mwezi nao hautatoa mwanga wake, kwamba amewekwa mama, kila anachokupa kiwe ni mwanga kwako. Huo wakati kila mmoja atakuwa akikimbia, hata kile unachotamani ili akupa upate mwanga wa nini hichi kinachotukia duniani, hutamuona, hutaona mwanga katika maisha yako. Ndiyo maana watu wengi leo hii hali halisi ya dunia inavyoenda, wanaona ni giza. Haya magonjwa ni giza, haukame ni giza, njaa hii ni giza, hamuoni mwanga. Na hata wanapotokea angalau wenye mwanga wa kukueleza ni nini ukifanye, huwa mnabeza. Ndio maana maandiko yanasema nuru ilikuja duniani, watu wakapenda giza kuliko nuru, ili matendo yao maovu yasije yakakemewa. Na nimewekwa ili kukemea matendo maovu, lakini watu hawapendi kukemewa. Ndipo giza litakapokuja baada ya dhiki kuu, watu watatafuta nuru iliko, wala wasiione, maana imeshaanguka. Kile ambacho ulikuwa unaongozwa na mzazi wako na baba yako wa kiroho au wa kimwili, mama yako wa kiroho, baba yako wa kiroho, utatafuta, utamtafuta na wala hatakuwa na majibu. Manabii ambao ni baba zenu wa kiroho, manabii ambao ni mama zenu wa kiroho, mtajikuta mnawatafuta wawape majibu, lakini ni giza. Hawana majibu juu ya kile ambacho kinajiri duniani, kitakachojiri baada ya dhiki kuu. Ndio maana kila mmoja atatetemeka. Na tunaona pa Biblia ikituambia na nguvu za mbingu zitatikisika. Hii mbingu inayozungumziwa, kila mmoja ana mbingu yake, mbingu ya mafanikio. Ndio maana mtu anaweza akazungumza msemo huu unaosema usipite kwenye anga zangu. Kwa hapa tunaona wachawi huwa wanaingia kwenye anga la mtu, maanake pale ambapo anga lilipo ndipo nyota yako ilipo. Watu wanatembelea nyota za watu kwa kuingia kwenye maanga ya nyota zao. Hivyo na nguvu za mbingu, mbingu iliyo juu ya kichwa chako, kila mmoja ana mbingu yake ya mafanikio, ya ushindi, itatikisika. Angalia hata sasa hivi mbingu ya maeneo ya wakulima, wafugaji, nayo imetikiswa. Dunia imetikiswa na magonjwa. Hiyo ndo mbingu yako.
Afya yako ndo mbingu yako. Mbingu ya afya yako imetikiswa. Mbingu ya uchumi imetikiswa. Mbingu ya uchumi na adha na hali ya mifumuko ya bei mahali na mahali, katika pale mlipokuwa mnategemea Ukraine, Urusi, nao pale ni mbingu iliyokuwa ikitegemewa na watu wengi katika bara la Afrika na maeneo mengine ya Ulaya, leo pametikiswa. Hivyo tunaona mbingu nazo zitatikisika na sio muda mrefu. Ishara yake mwana wa Adamu atakuja na mawingu na mbingu na nguvu za utukufu mwingi atakuja nao. Hivyo ya kupasa utambue kabla ya haya yote kujiri, tengeneza ili we kama nyota usije ukaanguka. We mama unayenisikiliza, we baba unayenisikiliza, popote ulipo katika pembe zote za dunia, unapopata ujumbe huu, mpe na mwingine apate ujumbe huu, aufikishe. Kila mmoja ajue kwamba baada ya dhiki kuu kinachojiri, mbingu, nyota ambayo ni wewe unayenisikiliza, utaanguka. Kwa maana hakuna awezaye kusimama mbele ya hasira ya mwanakondoo. Tuone uthibitisho mwingine ya yale mambo ambayo yatakayojiri katika hichi kitabu cha Ufunuo. Tukipata uthibitisho huu kwa habari ya mbingu, nyota na mwezi. Ukisoma Ufunuo 6 na ule mstari wa 12 hadi ule mstari wa 17 utapata uthibitisho wa kile ambacho ninachokizungumzia siku ya leo. Ufunuo wa Yohana 12, Ufunuo wa Yohana 6:12 mpaka ule mstari wa 17. Nami nikaona alipofungua muhuri wa sita, huu ni Yohana. Nami nikaona alipofungua muhuri wa sita, palikuwa na tetemeko la nchi. Hivyo atakaojiri ni kuwako pia katika adha ya kuweko kwa tetemeko kuu la nchi. Jua likawa jeusi kama gunia la singa. Hivyo nimetoka kukuongoza na kukueleza kwamba Yusufu alimwambia babake, nimeona nyota, jua na mwezi vikiniinamia, vikimwakilisha baba na mwezi kumwakilisha mama na nyota zikiwakilisha ndugu. Hapa tunaona kwamba patakapotokea tetemeko, jua hili linalomwakilisha baba litakuwa jeusi kama gunia, huyu ni mtu, na mwezi huyu ni mtu, wote utakuwa kama damu, na nyota zitaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Hivyo pale anapokuja mwana wa Adamu, itakuja kama upepo, kama mti unavotikiswa matunda au miti iliyo katika matunda, matawi yaliyo katika miti yanavotikisika, ndivyo atakavyokuja, atatikisika. Hivyo atakapotikisika, ina maana nyota inayokuwakilisha katika mbingu itatikisika. Ndivyo wewe unayenisikiliza, ndivyo utakavyotikiswa. We mama unayenisikia, we baba unayenisikia, ndivyo utakavyotikisika. Na kama mti unavyotoa mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi, mbingu zitaondolewa kama ukurasa. Mbingu za mafanikio yako zitaondolewa kama ukurasa. Mbingu za maisha yako, mbingu za ushindi zitaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kitahamishwa kutoka mahali pake. Ninakujuza juu ya atakayojiri baada ya dhiki kuu kupita. Kwa mbingu zitaondolewa kama ukurasa, na ndipo mwana wa Adamu, tunaona mstari ule ukitujuza katika, ukirudi katika kitabu hichi kitakatifu cha Biblia, vitu vyote vitakavyojiri ndipo tutakapomuona mwana wa Adamu akija na nguvu na utukufu mwingi. Na tunaona mstari Ufunuo 6 mstari wa 15 ukituambia, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango chini ya miamba. Hichi ninachokuambia ndicho kitakachojiri. Watajificha chini ya pango, chini ya miamba ya milima, tena wakiambia milima na miamba, tuangukie, tusitiri mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi cha mwana-kondoo. Ndio maana maandiko yanasema mbingu ni kiti changu cha enzi. Hii mbingu unaiona ni kiti cha enzi. Je, mbingu za mbingu ikiwa hazimtoshi, mtanijengea nyumba ya namna gani? Hivyo mbingu ndiyo mahali ambapo Mungu anaketi. Ndio maana watasema tuangukieni, tusitiri milima, miamba, tusitirini na uso wake aketie juu ya kiti cha enzi cha hasira ya mwanakondoo, kwa maana siku iliyokuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Ni nyota gani wewe kama unayenisikiliza, iwe ni nyota wa biashara, iwe ni nyota wa mipira, iwe ni nyota wa ubunifu wowote ambao umewekewa ndani yako, kama haujatenda yale ambayo yanapaswa kutenda kwa kuvaa magunia na kulia na kuomboleza na kujitakasa na kutubu na kuacha uovu wako, ni nani awezaye kusimama mbele ya hasira ya mwanakondoo inayokuja? Na uthibitisho mwingine kwamba watu hawa wanaozungumziwa, nyota zinazozungumziwa kwamba ndio watu wataanguka, tunaona uthibitisho mwingine katika Ufunuo 11 na ule mstari wa 13. Na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi. Hivyo katika saa ile baada ya dhiki kuu kupita, kinachojiri katika saa ile patakuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 ya mji ambao ulioko, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ikaanguka. Wanadamu 7,000 ambao ndio nyota zile, wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, na waliosalia, wako watakaosalia, wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbingu. Hawa ambao watakaosalia ni wale walioamua kutubu, ni wale walioamua kuacha njia zao mbaya, ni wale walioamua kumtumikia Mungu kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote na kwa akili zao zote. Hawa ndio watakaoweza kusimama. Na wale ambao waliweza kuwanywesha watu wake hapa duniani angao kikombe cha maji. Ndio maana Bwana atasema, nalikuja kwenu ni uchi, lakini msinivike. Nilikuja kwenu nina kiu, lakini msininyweshe. Nilikuja kwenu mgonjwa, wala msinitazame. Lakini utauliza, Bwana, ulikuja kwetu lini? Ndipo atakaposema, sasa wale walio katika mkono wangu wa kuume walioweza kuwanywesha na kuwalisha. Maana yoyote akunyweshaye wewe angao kikombe cha maji amemnywesha Mungu. Wale waliodiriki kukataa kukunywesha, kukulisha, au amekuja nyumbani kwako ukamkataa na kumuona hafai, ndipo utakaposimama katika mkono wa kushoto. Na yule wa kulia ndo wale walioweza kuwanywesha wasijue walikuwa wanamnywesha Mungu, ndipo watakaposimama katika mkono wa kuume. Na wale wa kushoto wataambiwa, nyie ndo mnapaswa muingie katika lile ziwa liwakalo kiberiti cha moto. Na hawa katika mkono wa kuume waliowanywesha, waliokuwa na shida, waliokuwa na kiu, waliokuwa na njaa, waliokuwa hawana nguo wakavikwa, ndio watakaosimama katika mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, wakiweza kuumiliki ule ufalme. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, Mathayo 16 ule mstari wa 27 tunaona pia ukitupa uthibitisho wa kile kitakachojiri baada ya dhiki kuu, kwamba ni nini kitakachofuata katika Mathayo 16. Nikiwa naelekea kuhitimisha Mathayo 16 na ule mstari wa 27, nitasoma kama ilivyoandikwa ikisema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Hivyo anakuja ili kumlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Wengine hata kabla hajafika tu wameshalipwa kulingana tu na mbingu zitakapotikisika, wataanguka.
Katika hofu kuu. Na huku nikiwa naendelea kuhitimisha, tunaona Mathayo 25 na ule mstari wa 31 hadi mstari wa 46 ukiwa unatujuza hili. Mathayo 25 ule mstari wa 31, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha enzi cha utukufu wake, na mataifa wote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Ule urithi aliyomwahidi Abrahamu, hao watakaotii na kufuata ndio watakaoweza kutekelezwa. Mstari wa 30, Mathayo 25:35, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula. Hawa ndio watakaosimama na kuurithi ule ufalme. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Mstari wa 38, tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akawaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi. Kadri unavyomtendea yule anayekuja, ukiwaza mpaka uangalie kiwango cha mtu alivyo ndivyo umsaidie, lakini usijue kwamba alishafika na kuja katika nyumba yako, katika hema yako. Maana unapomtendea yule umemtendea yeye. Na hapa tunaona mstari wa 41 ukisema, kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekea tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungo msije kunitazama. Ndipo hao pia wakajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Kadri ya vile ambavyo hujataka kumtendea yule aliyekuja uchi kwako, yule aliyekuja na njaa hukumnywesha, yule aliye na kiu kumpa maji, ndivyo hukumtendea Mungu. Lakini kama ulikuwa umetenda kwake, umemtendea Mungu. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Nimekuja ili nikujuze yale yatakayojiri baada ya dhiki kuu kutukia, ili ujue kwamba kama ulikuwa hauko katika kuwalisha, kuwanywesha, kuwavika wale ambao unawaona leo na ukuwapenda leo, huwezi kumpenda ambaye usiyemwona. Unayempenda sasa umempenda yeye. Hivyo wakati huu ni wakati wa kugeuka na kujua kile ambacho nimekujuza hakiko mbali kukujia au kuijia dunia. Amen.